Mabibi na mabwana wanasemaga guess what?
Oh yeah. Guess what?
Nitoe hizi.
Ndo kusema.
Eba tuko na mrembo.
Naam.
Mwaka 1997 alitangazwa kama Miss Temeke.
Ndio.
Mwaka mmoja baadaye 98 akatangazwa kama mrembo wa Tanzania. Yaani katika wale watu milioni ngapi kipindi hicho?
Kama milioni 18 hivi.
Miuri tulipiga kwa dada Miriam Odemba. Tunayo furaha kuungana nawe usiku wa leo.
Bwana. Naam.
Sisi wenzio Ijumaa huwa tunakutana hapa. Tunafanya mambo yetu hapa, tunafurahi, tuna enjoy.
Sawa sawa.
Na samahani kwa kuitafia kidogo.
Karibu.
Mwaka 98 ndio ulikuwa Miss Tanzania.
97.
97.
Ndio.
Tabi 97 ulikuwa wapi?
Picha linaanza.
Hata sijazaliwa.
Mbona unatufanyia hivi lakini wewe? Baba, kwa nini unatufanyia hivi bwana?
Maksudi hizo Sepe. Maksudi hizo.
Huyu msumbufu, huyu achana naye.
Ba.
Anaitwa Tammy.
Tammy, nice to meet you.
Naye pia yes.
Nice to meet you too.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Mlimbwende.
Hajazaliwa, sio miaka.
Sijazaliwa bado.
Yaani ujue kwa nini mimi nimemuuliza hivyo? Kwa sababu juzi nimeona umetimiza miaka 40.
Yes. Ndio.
Alafu nimekuangalia na Tami hapa ambaye miaka hiyo unachukua Miss hajazaliwa kama mpo sawa hivi. Nikatamani kujua unajitunza tunza vipi?
Miriam Odemba, yani mnavyonijua Miriam Odemba, nakuwa nakula chakula kizuri na balanced diet, nafanya sana mazoezi, sinywi sana, nakuwa nakunywa maji sana. Yeah.
Au unakunywa kidogo kidogo?
Yeah.
Healthy lifestyle.
I drink a lot of water and I just take care of my balanced diet.
Mami umejitunza sana. Samahani, hivi una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja ana miaka 11 anaitwa Iris, mtoto wa kike.
Wow.
Yes.
Ujue kuna wanawake wengine akishazaaga miili yao inabadilika.
Ndio.
Unajua zile, lakini wewe upo vile vile. Ujue hadi leo ikitokea Miss Chang'ombe si Miss Temeke unaweza ukaenda tena.
Naenda nashiriki alafu nawapiga shoot wote.
Ah, hakika.
Nawatoa kina dada wote.
Hakika.
Yaani Miriam Odemba nikiingia pale, we naona kwanza
Yeah. We.
Still a queen, still a queen.
nimekatwa. Yeah, I still a queen.
Au tupe mitembo ya panya kidogo, tupe mitembo ya panya.
Ya nyau.
Tupe mitembo ya paka.
Paka, mzee catwalk.
Tupe mitembo ya paka kidogo.
Yeah.
Wewe, we.
Ah, anachukua.
We.
Anachukua, anachukua, anachukua wallahi.
Asante dada. Asante dada.
Ah.
Ewa, Tammy, unaona kitu eh?
Nitabidi niende kuchukua lessons.
We, asante. Anaitwa Miriam Odemba jamani, ndio tupo naye.
Hakika.
Binti naye anashiriki.
Unaona unavokaa?
Naona hivi hivi
Yes. Haitakiwi unakaa hivi. Unatakiwa, yes, unatakiwa ujiweke kidogo.
Haitakiwi mgongo unini eh? Ah, una kama hapa
hivi.
We.
katikati kama pana nini hapa hivi.
I'm Miriam Odemba and I'm sexy and I have confidence.
Yes, yes. Sawa. Nachukua
Unajifunza?
Shajua vipara watu wengi baba.
lessons, nachukua lessons.
Tambi unajifunza?
Yaani sasa hivi nipo nachukua lessons.
Darasa hilo.
Kipara.
Subiri.
Darasa hilo, darasa hilo.
Ameshiriki pia
Thank you.
Yes, very nice.
mashindano ya urembo huyu binti
Yeah, you're very
Thank you.
Miriam.
beautiful.
Ameshiriki ni
Hebu jielezee.
Embu. Mwambie dada Miriam.
Damia, mimi nitaongea pembeni, nitakuja kuchukua lessons kwako na mimi nikiingia hapa Friday Night Live, unajua?
Yes. Sawa. Yes.
Ili msinionee sana.
Mimi bwana,
Kabisa, yani
What
mimi utanisamehe sana.
nitakupa all the training. Yeah.
Kwa sababu mimi ujue mimi ni katika wale vijana ambao wanakuzimiaga, unajua zile yani ambao nipo zangu mageto Kinondoni nini au vipi bwana na kuangalia angalia.
Ndio.
Nikatamani nimuulize hivi, kwa mfano wewe juzi umetimiza miaka 40, si ndio?
Ndio.
Hivi una kwenye mambo yako mahusiano waga unaangaliaga umri kidogo kusema bwana huyu mtoto siwezi kuwa naye au huyu mzee siwezi kuwa naye.
Mimi yani kudate yani kudate, yani umri unaopenda kudate, napenda kudate miaka 46, miaka
Ada.
Tafuta kile kufanya.
50, yani mtu ambaye amenizidi kidogo hivyo, yani hatutaweza kugombana.
Kwa
Yani mapenzi ya ukiwa yani wewe una miaka 40 na yeye ana miaka 40, hapo yani panakuwa pagumu hapo, mnapotezeana kabisa.
asa 40 40 mapema mnaweza mkapotezeana.
Kweli.
Kwa vijana hawana nafasi.
Vijana kwa kweli, vijana wanasumbua kichwa kwa kweli.
Kwa wasumbua kichwa wewe. Ila unajua kwa nini pia nimemuuliza hivyo? Unajua kuna watu wanasemaga unajua mimi naweza kuna Ibraga anakupigiaga simu unasemaga nasikia. Unaweza kuta mtoto anampenda dada ila hawezi kufunguka.
Ndio.
Unajua zile sisi tunasaidia saidia pia.
Ndio.
Nakubali.
Wewe kurahisisha rahisisha. Japokuwa mdogo wangu, mdogo wangu.
Uza kona bwana.
Unajua zile mdogo wangu.
Asante sana, asante.
Ng'ombe pige fundo kwanza.
Asante. Thank you.
Virgin Mojito.
Oh, Virgin Mojito.
Oh
Asante.
Oh yeah.
Thank you guys.
yeah.
Zile mdogo wangu namkatisha sana tamaa maskini mtoto watu Ibra.
Miaka fulani hivi Sepenga Wakati Miriam Odemba anaanza na hiyo hairstyle ya anapiga para kidogo ilikuwa watu hawajazoea kuona mambo kama hayo kwa warembo, na unatajwa wakati wale wa mwanzoni.
Naam. Oh yeah.
Sasa hivi imekuwa ni style ya kawaida, watu wanaenda nayo.
Yeah. Ndio.
Na wakati ule sitaki kusema kulikuwa na hayo mawigi ya gharama hivyo kwamba unakimbia gharama ama ni nini. Ni nini ilikuwa wakati huo? Unaweza kutuambia kidogo? Haikukupa shida ama ulipata ushauri kutoka kwa wataalamu wa mitindo?
Nilipata ushauri kutoka kwa wataalamu wa mitindo kwa sababu nilikuwa na nywele ndefu. Wakaniambia yani wewe una uso yani wa kama mdoli, uso wako kama mdoli. So yani you need to change your features, yani iwe kama vile Barbie doll. So yani nikiwa na nywele ndefu nakuwa naonekana mtu mzima. So wakaniambia inatakiwa ni nyoe nywele zangu. So nikaamua kwenda kwa kinyozi nikanyoa Miriam Odemba style.
Yeah.
Nikawa sijiamini sana na Miriam Odemba style, nikasema nije na kilemba kile cha Miriam Odemba. Mtaani kote wanakuwa wanafunga kile kilemba changu cha Miriam Odemba style.
Wow.
Lakini najipenda hivi, nimeinspire wanawake wengi, wamama wengi sasa hivi wamekuwa na confidence za kunyoa nywele zao, na pia wengine wanaweka pia kala kama hivi nilivyoweka.
Yeah.
So kwa kweli nimekuwa vile inspiration in my country.
Hivi ilikuwaje kuingia kwenye muziki?
Yuko na vijana pale kwenye.
Ilikuwaje tu kwa sababu okay.
Ajitambulishe, yuko na watu pale, yuko na marafiki, alafu tutaendelea tena.
Yes.
Ila dada Miriam, mimi nilikuwa na swali dogo tu.
Ndio.
Karibu.
Kwa kuwa wewe ni moja ya mamisi waliofanikiwa kimataifa.
Ndio.
Mlimbwende.
Je, una mkakati gani kwa mabinti walioko chuo sekondari ambao pia wanatamani waje kuwa kama wewe?
Weka mic tukusikie brother.
Sijaona misi yote aliyopita ambao wamefikiria watu wa chini.
Sasa hivi Miriam Odemba nina mamodo ambao nina mamodo 10 tayari, na pia na Odemba Model Search, my agency inaitwa Odemba Model Search.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Iko yani sasa hivi nafanyia process niweze kupata kibali cha kuendesha Odemba Model Search ili niweze kuwasaidia wadada wasichana ambao wanataka kuwa modo, lakini tayari nimeshawaandaa mamodo kama 6. Kuna Jacinta nilifanya naye kazi, na kuna Rahma, na kuna Waganda, kuna mamodo 5 tayari nimesha wa
Ndio.
Na
train, nataka niwachukue waweze kwenda kufanya kazi nchi ya
Sawa.